Makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika ndani ya hoteli hii ya Kilimanjaro katika siku ya leo Jumamosi tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024. Ni ishara iliyo wazi sasa tunakwenda katika mbio ya kwenda kuyafanya mashindano hayo ambayo yatafanyika tarehe 24 mwezi ujao. Sasa hivi ratiba yetu inatuambia ni salamu za shekhe wa mkoa ambazo leo ndani ya ukumbi huu zitaletwa na kaimu shekhe wa mkoa, ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu Sheikh Zailai Mkoyogole. Shekhe wa mkoa tunatambua yuko ziarani Saudi Arabia kutekeleza ibada ya Umra. Sheikh Zailai falyatafadhal mashkuran maajura. Pia Sheikh Zailai ni shekhe wa wilaya ya Temeke.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa walah. Alhamdulillahi alladhi qassa lana min ayatihi ajaba wa afadana bitawfiqihi irshadan wa adaba. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi yaqul inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, watukufu Waislamu, kwa niaba ya mkoa huu wa Dar es Salaam na hafla hii tukufu ya uzinduzi wa mashindano yetu makubwa kabisa ya Qur'ani, na tunaipongeza taasisi ya Al-Hikma kwa usimamizi huu mkubwa ambao unanawirisha katika mji wetu huu wa Dar es Salaam pamoja na Tanzania kwa kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa katika nyakati hizi kuna vijana wadogo sana ambao wao ndio wanasoma kwa ajili ya kujitayarisha kuingia katika mashindano hayo. Kwa hiyo kwa usomaji huu basi na sisi tunaiombea nchi yetu hii baraka, na wale wote ambao watakaoweza kuhudhuria siku hiyo wawe katika amani, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie kila lililokuwa la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Zailai Mkoyogole, Allah kuhifadhi na kulinde na kila shari. Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Sheikh wa wilaya ya Temeke. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio letu kama nilivyosema mwanzo linarushwa live moja kwa moja ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nchi zilizotuzunguruka, lakini pia nchi za mbali duniani na ndugu zetu wa Azam TV kwa maana ya ZBC2, wema unaoendelea, lakini pia ndugu zetu wa Africa TV, Kishki TV, Oba TV Online, Adelink TV, Riyadh TV, Mtoro TV na Zip TV. Lakini tunao ndugu zetu wa Manasik TV ambao wao wanarekodi, Daily News Digital TV na wao wanarekodi, Ijma TV wao wanarekodi, Al Khair TV wanarekodi, pamoja nao Darsa TV hawa wanarekodi, na tunao waandishi wa habari wa magazeti ambao kwa hakika wanalichukua tukio hili na kwenda kuhabarisha umma wa Tanzania. Sasa hivi ni salamu za mwenyekiti wa Jumuiya ya Mashehe Tanzania kwa maana ya Hayatul Ulama, shekhe wetu mlezi wetu Abdallah Ndauga, shekhe ambaye mashallah amenifundisha somo la mustalahul hadithi katika Markazi al-Haramaini katika kiwango cha thanawia. Yeye ana degree ya sayansi katika tafiti ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoichukua katika chuo kikuu cha Kiislamu cha Madinatu al-Munawwara. Nina wazee walezi kina baba wa kiimani, faliyatafadhal mashkuran maajura.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu yetu Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Sheikh wangu Said Abdul Qadir Al-Ahdal, ndugu yetu mkuu wa wilaya yetu ya Ilala Sheikh Al-Hadi na mashekhe wote, Sheikh Chizenga, Na mashekhe wote kwa ujumla waliohudhuria na vijana wetu wasomaji wa Qur'an, watu wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ni kweli ni siku nzuri, siku tukufu ambayo tunataraji itatushuhudia sote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeshiriki katika hafla ya uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Afrika katika kuhifadhisha vijana wetu Qur'an, ambayo hufanywa kila mwaka na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi imara. Kwa niaba ya Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, pia kwa niaba yangu binafsi, kwanza nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sana kwa sababu yeye ndiyo mwafikishaji, ametuafikisha sote kuhudhuria jambo hili na amewafikisha wale wasimamizi kuandaa kitu kama hichi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo mazuri kwa mazuri ambayo waliyofanya. Lakini vile vile nikumbushe tu kwa maana ya kwamba tunazindua mashindano ya Qur'an, na tunafahamu Qur'ani ndiyo iliyobeba kila kitu, ndiyo iliyobeba kila kitu, ndiyo Qur'ani iliyofasili kila kitu na iliyobainisha kila kitu. Tunaamini kabisa kwamba hakuna mwongozo uliokuwa bora duniani kama Qur'an, kwa sababu ni jamii, imekusanya kila kitu. Sasa kushughulika na Qur'an ni kushughulika na jambo ambalo tunataraji, na ndiyo jinsi ilivyo kwamba kheri zote zitapatikana kama wanadamu watakubaliana kwa roho safi kushughulika na mafunzo ya Qur'an. Lakini vile vile tukiendelea kuwahimiza vijana wetu ambao tukitaraji kwamba hawa ndio watakuwa ni warithi katika kuibeba Qur'ani na kuitangaza na kuieleza katika jamii ambayo jamii inahitaji. Tufahamu kwamba ina marahili zake, ina hatua zake. Marhala ya kwanza ni tilawa, tilawatul Qur'an, tilawatuhu, kuisoma Qur'an. Watu wengi wamejisahau, wameghafilika katika kushughulika na kuisoma Qur'an, na hii ndiyo marhala ya kwanza. Juhudi zifanyike za kuisoma Qur'ani sana, isiwe mahajura imehamwa. Marhala inayofuatia baada ya tilawatul Qur'an ni hifdhuhu in amkan, kuihifadhi Qur'ani pale ambapo uwezo wa kuhifadhi upo, basi Qur'ani ihifadhiwe. Na ndiyo hatua ambayo bila shaka Al-Hikma wamejikita katika hatua hiyo ya kwamba kuwekea mazingira vijana, kuwekea mazingira mazuri ili waweze kuihifadhi Qur'an, sababu ni wajibu Qur'an ihifadhiwe. Lakini marhala inayofuatia, hatua nyingine ni taallumi, kujifundisha yaliyomo ndani ya Qur'an, kujifundisha ili ikusaidie kuzitoa hukumu za kisheria na maelekezo ilahi, maelekezo ya Mola yaliyomo ndani ya Qur'ani, ili upate ile ladha ya Qur'an na uelewe kwamba Qur'ani ndiyo kila kitu na kila kitu hitajio la mwanadamu liko ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ni taallumuhu, ni kujifundisha, ambayo inakwenda na taalimuhu na kuifundisha, inakwenda hatua ya tatu hiyo hapo. Lakini baada ya hapo sasa inakuja hatua nyingine, ni tadabburu, tadabburu Qur'an. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hivi watu hawaizingatii Qur'an. Tadabbur ni usomaji wa Qur'an na kufahamu Hivi Qur'ani inaelekeza kitu gani? Watu wengi wanaweza kuwa wanaisoma Qur'an, wanaisomesha Qur'an, lakini kuizingatia Qur'an ili waweze kutoka na kile kinachokusudiwa inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tadabburu Qur'an, kuizingatia na ili kujenga hoja kwamba hii ndiyo kila kitu, ni kitu muhimu na ni hatua ya nne hiyo. Na hatua ya mwisho ni hii Qur'ani kuibeba, kuipeleka ila nasi kafa, ifikishwe kwa watu wote wajue kwamba wanadamu wana haja na hii Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu, sisemi mengi, hizi ni nasaha za wanawazuoni Hayatul Ulama katika hadhira hii kwamba Qur'ani na hatua hizo, pamoja na sisi kupongeza juhudi za watu wanaoshughulika na kitu ambacho kina mambo kama hayo, ni wajibu sana kuwapongeza na kuwaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama, na kila anayeshuhudia hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie hivyo. Hii ndio maana inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kwamba hii Qur'an inaongoza katika mambo ambayo ndiyo yaliyokuwa imara, lakini katika hatua hizi ndio utaona ule uimara unaokusudiwa. Allah atuwafikishe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdallah Ndauga, Allah akulipe kheri kwa nasaha nzuri zenye manufaa makubwa sana, na akubariki wewe na kukuhifadhi pamoja na mashehe zetu wote insha Allah. Sasa hivi ni tukio jingine tena la kionjo ndani ya ukumbi wetu huu, na lenyewe linarudi.